Nataka kuwapongeza sana makamanda kwa hatua kubwa ambayo mmeichukua ya kuhakikisha kwamba mitaa yetu yote mitano ina wagombea walio bora. Niwapongeze sana kwa kuwa na wagombea walio bora na kwamba mitaa yetu yote mitano, uchaguzi uliopita ule halali wa 2014 tulikuwa tunaongoza mitaa minne na CCM walikuwa na mtaa mmoja kabla hawajaiba ule uchaguzi. Lakini kwa safari hii, kwa sababu tunaenda kufanya uchaguzi vile vile, niseme tu kwamba mwaka huu sasa ni mitaa yote mitano badala ya minne. Ni mitano kwa sababu tuna wagombea walio bora, tuna wagombea wenye nguvu wanaojiamini. Ukimwangalia mgombea wetu wa Banduka anatisha kama ukoma wa Namani. Majina yangu naitwa Joseph Ndatala, afisa wa organization mipango na uchaguzi kanda ya Serengeti yenye mikoa ya Shinyanga, Mara na Simiyu. Nimekuja hapa Ndala kwa sababu mimi ninatoka Ndala, pamoja na kwamba ni kiongozi wa ngazi ya juu, nimekuwepo hapa kuwasindikiza ndugu zetu ambao walikuwa wanarudisha fomu viongozi wa serikali za mitaa wanaowania hizo nafasi. Kimsingi kata ya Ndala imeweka wagombea wote watano na katika mitaa hiyo wajumbe wote pia wamewekwa. Kwa hiyo hakuna eneo ambalo hakuna mgombea. Na kimsingi hali ya uchaguzi katika hatua hii ni nzuri sana. Ni nzuri sana kwa sababu wasimamizi, wasaidizi wa uchaguzi wanafanya hatua kwa hatua, wanaonyesha kazi nzuri sana. Na kwa kweli wameonyesha hali ambayo ni ya ushirikiano. Sasa tuombe tu kwamba zoezi liendelee kama hivi, hizi hatua wasifanye mabadiliko, kwa sababu kama yakitokea mabadiliko hatutakubali na itakuwa ni shida, kwa sababu sisi tunatamani uwepo uchaguzi huru wa haki na wa amani, lakini vinginevyo nje ya hapo kwa kweli hatuwezi kukubali. Na unajua mara nyingi tumekuwa tukisema maneno tu, safari hii tutafanya vitendo kwamba hatukubali, tutaonyesha kwa moyo kwamba hatukubali kwa vitendo, kwa sababu hatuwezi kukubali kuonekana mambo ambayo sio halali kwa mujibu wa kanuni na taratibu na sheria za uchaguzi. Kwa hiyo zoezi limekuwa vizuri kwa hatua za sasa na tunaamini kwamba itaendelea vizuri kwa namna ambavyo tumeona ushirikiano. Kwa mfano hata jana nilikuwa nawasiliana na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hili la Shinyanga kwa ujumla wake, niliona response yake, kulikuwa kuna changamoto ya fomu ambazo zilikuwa zina changamoto zimekosewa. Tulizungumza vizuri tukamaliza na hitimisho likafika. Kwa hiyo nina matumaini kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki, atakayeshinda shinde kwa uhaki, na vinginevyo hatuwezi kukubali kama kanuni sheria zitakanyagwa.
Peoples. Kwa majina naitwa Stella Steven Kiaruzi, ni mwenyekiti anayesubiri kuapishwa. Nizungumze tu kwa ufupi, zoezi la kurudisha fomu limeenda vizuri, watu wamejitokeza kwa wingi, ofisi pia imetupokea na kusaini vizuri fomu zetu. Sasa tunasubiri hicho kitakachokufuata baada ya hapo.
Kwa majina naitwa Magdalena Bernard Lunyalula, mkazi wa mtaa wa Mapinduzi, lakini pia ni hususan mkazi wa kata ya Ndala. Kwa wananchi wote naomba wajitokeze kwa wingi kupiga kura, kuchagua, wakaichague Chadema, wakachague viongozi wote walioteuliwa na Chadema, tujenge maendeleo ya kata yetu, hususan mtaa wetu. Wajitokeze kwa wingi, yapo mazuri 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 ya kupendeza. Pia nawasisitiza nchi nzima wajitokeze kwa wingi. Hatutishwi na ongezeko la majina ya kwenye madaftari yao iongeza. Nguvu iwe moja. Peoples! Watake wasitake watatutangaza.
Chadema. Kwa jina mimi naitwa John Robert ambao nagombea wenyekiti wa mtaa wa Mlepa. Nimesimama hapa kwa niaba ya kuwashukuru wananchi waliotusindikiza kurudisha fomu. Na pia naomba wananchi wasikatishwe tamaa na lile jambo lililojitokeza kwa ajili ya majina yaliyoongezwa, majina feki tunaita hivyo. Tunahakikisha tunasimamia kura zetu ipasavyo na tutahitaji kuwa na vurugu yoyote ile, ili mradi haki itendeke. Imani yangu serikali nayo tusikie, itangaze mtu aliyeshinda kwa haki.
Kwa majina naitwa Selemani Saidi, ni mgombea wa mtaa wa Mwabundu.
Nashukuru sana kwa kuwa Chama cha Mapinduzi kimeweza kukubali yaishe kwa kutuletea wagombea ambao hawana sifa, kwa sababu mgombea aliyoko yeye macho yake yamekwisha nguvu kiasi ambacho sasa haoni, na bahati mbaya CCM hawakumwandalia miwani. Kwa hiyo wananchi mpaka leo hii wana hamu kwamba siku zirudi nyuma ili waweze kufanya vitu vyao. Tunawakaribisha sana kuyapokea matokeo haya siku hiyo ya tarehe 27. Uchaguzi uwe wa amani na uwe wa haki.
Makamanda Peoples. Kwa majina naitwa Robert Chacha Robi Machugu, ni mgombea mwenyekiti mtaa wa Mapinduzi. Kwa mujibu wa ratiba hii ni hatua ya 12 ambaye tumeanza uchukuaji fomu, urudishaji. Kwa kweli wametupa ushirikiano. Sasa sijui ushirikiano huu utaendelea mpaka mwisho, ndio tunasikilizia. Lakini tuko tayari kwa lolote kitakachotokea.
Makamanda Peoples. Kwa majina anaitwa Benjamin Shija Salaganda, ndiye mgombea wenyekiti katika mtaa wa Ndala, mwenyekiti ambaye anasubiriwa kuapishwa. Zoezi la leo tulikuwa na zoezi la kurudisha fomu. Kiukweli zoezi limeanza vizuri na tumemaliza vizuri. Niombe tu ushirikiano huu uendelee kutoa mpaka siku ya uteuzi, kwa sababu changamoto kubwa iliyobaki ni siku ya uteuzi. Niombe tu sasa maafisa wasimamizi wa uchaguzi waende wakateue wagombea wote wa vyama vyote. Tofauti na hapo hatutaelewana.
Chadema, kazi mlionituma wananchi kuwatafutia wagombea sahihi mmewaona. Na mimi nikiwa kama katibu mtendaji wa kata hii ya Ndala kupitia nembo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nafikiri kazi niliyotumwa na wananchi kwenye mitaa husika nimemaliza. Rai yangu, hiki ambacho unakiona mbele yako ndugu mwandishi wa habari, wananchi wana hasira kwelikweli na wana imani na hiki ambacho kama tutaendelea hivi hivi kwa utaratibu sahihi hawana shida, lakini kama kutakuwa na udanganyifu wa aina yoyote, hapo ndio matatizo yanaanzia hapo. Na mimi niombe tume ya uchaguzi kupitia kata hii ya Ndala, hawa wasimamizi wafuate utaratibu na kanuni ambazo zimewekwa na tume. Sisi hatuna shida.
Peoples, kwa jina naitwa Enoki Mcharimi Makondu, mimi ndio mwenyekiti wa kata hii. Kwanza napenda kuwapongeza makamanda wote waliofika hapa. Zoezi tangu lianze la uandikishaji, makamanda wanatuunga mkono, hilo nawapongeza. Nadhani na leo tumerudisha fomu. Rai yangu sasa, naiomba tume ya uchaguzi ifanye mambo haya kwa ukweli na uwazi zaidi, kwa sababu wametupa kazi ngumu sana kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha. Watu walikata tamaa kulingana na figisu ambazo zilitokea kule nyuma. Watu wanapitishwa, mtu hajashinda anawekwa tu. Watu wamechukia na watu wameumia. Naomba tume ielewe hilo na sasa watende haki. Kula ambaye ana kula zake nyingi, huyo ndio wamempenda wananchi, na wananchi watakuwa na furaha kwa kata hii ya Ndala. Mimi nawapongeza sana, asanteni sana, tuko pamoja. Zoezi hilo linalokuja mbele yetu la kupiga kura, tujitokeze kwa wingi kama tulivyojiandikisha, ingawaje tumewahamasisha kwa nguvu. Twendeni tukamalize ile zoezi.